Waasi nchini Syria wametangaza kuutwaa mji wa Damascus na kuiondoa serikali ya Bashar al-Assad madarakani. Muda mfupi baada ya kutangaza kuutwaa mji mkuu wa taifa hilo uliokuwa chini ya serikali, waasi hao wameonekana wakiwa katika kituo cha televisheni cha taifa na kusema Syria imekombolewa na sasa watu wataishi kwa amani. Kupitia matangazo yaliyorushwa kwenye kituo cha runinga cha taifa ya Syria, ameonekana mtu aliyevalia kiraia akiwa amezungukwa na wanamgambo waliojihami kwa silaha akiwataka raia wa taifa hilo kuishi kwa amani. Hadi sasa, baada ya waasi hao kutangaza kutwaa mji wa Damascus, Bashar al-Assad hajaonekana alipo. Hata hivyo, Aljazeera imeripoti kuwa waasi wamefuatilia na kubaini kwamba alitoroka ikulu ya taifa hilo kwa kutumia ndege maalum ambayo hata hivyo haifahamiki ilikoelekea. Sherehe za kufurahia kudondoshwa kwa utawala wa Assad zinaendelea maeneo mbalimbali nchini Syria, huku maelfu ya raia waliokuwa wanaishi uhamishoni kukwepa utawala wa Assad hususan Lebanon, Uturuki na Iraq wakianza kujaa mipakani kwa ajili ya kurejea nchini humo. Kupinduliwa kwa Assad ni matokeo ya mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 13 nchini Syria na kuukomesha utawala wa familia ya Assad uliodumu angalau kwa nusu karne madarakani nchini humo. Hapa tumekusogezea namna ambavyo mataifa mbalimbali ulimwenguni yalivyopokea kitendo cha waasi hao wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS inayoongozwa na Abu Muhammad al-Jolani kuiondoa serikali ya Bashar al-Assad madarakani. Tukianza na Umoja wa Mataifa umeandika na nukuu, jambo ambalo ni la msingi ni kwamba tutaona mfumo wa kidemokrasia ukichukua nafasi yake. Na kauli hiyo imetolewa na Geir Pedersen ambaye ni kiongozi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa iliyoko nchini Syria. Na tunaamini kwamba mfumo wa kisiasa utaiongoza Syria utakuwa na tofauti na mfumo uliokuwepo. Unapaswa kuwa mfumo wa kidemokrasia unahusisha ushiriki wa wananchi wote kwa lengo la kuunganisha, kuleta amani na utawala bora wa kisheria nchini Syria, kwa sababu kuna makovu mengi yanayopaswa kuponywa, ameongeza kiongozi huyo. Wakati Umoja wa Mataifa ukitoa kauli hiyo, Ikulu ya Marekani imeandika Rais Joe Biden na timu yake wanafuatilia mwenendo wa matukio yanayoendelea nchini Syria na utaendeleza mashirikiano ambayo yapo kati ya Marekani na washirika wake katika ukanda huo. Ikulu ya Marekani ikitoa kauli hiyo, Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameposti kwenye akaunti yake ya mtandao wa Truth akisema na nukuu, Al-Assad ameshakimbia taifa lake baada ya kushindwa pamoja na kusaidiwa na Russia. Assad amekwenda, amelikimbia taifa lake. Walinzi wake Russia, Russia, Russia inayoongozwa na Vladimir Putin haikuwa na nia ya kumlinda tena, ameandika Rais mteule wa Marekani Donald Trump, na kuongeza, kwanza Russia isingeweza kuendelea kuwepo nchini Syria kwa sababu wameshapoteza sababu ya kuwaweka huko kwa sababu ya vita ya Ukraine ambayo imesababisha wanajeshi wao zaidi ya 600,000 kulala ama kujeruhiwa kwa ama kuuawa. Kwa hiyo wasingeweza kuendelea kusaidia vita ambayo haikuwa na ulazima wa kuwepo wala haionyeshi dalili ya kukoma, ameandika Donald Trump, mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesema Beijing inafuatilia kwa ukaribu hali ya usalama inayoendelea nchini Syria. China inaendelea kuwasaidia raia wake wanaotaka kuondoka Syria kufanya hivyo bila changamoto yoyote. Tunaitaka mamlaka inayoongoza Syria sasa hivi kuhakikisha inawalinda na kuimarisha usalama wa raia wa China wanaoishi nchini humo, na kwa sasa ofisi ya ubalozi zinaendelea na majukumu yake ya kutoa msaada kwa raia wa China wanaoishi nchini Syria. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo, waziri anayeshughulikia masuala ya raia waishio nje ya Israel, Amichai Chikli, amewataka waasi kutoibua tena mzozo baada ya kuitwaa serikali hiyo na kusema anaamini hawatoibua chokochoko dhidi ya Israel, hususan eneo linalopakanisha mataifa hayo la Mlima Hermon. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani ameandika kwenye ukurasa wa Twitter wa X, zamani Twitter, kuwa na nukuu, ninafuatilia kwa karibu kinachoendelea nchini Syria. Tunaendelea kuwasiliana na ofisi ya ubalozi wetu ulioko Damascus na tayari tumeitisha kikao cha dharura. Wakati huo, mshauri wa masuala ya kidiplomasia kutoka wa rais wa Falme za Kiarabu UAE Anwar Gargash Amesema watu wasio na uchungu wa nchi wasiruhusiwe kunyonya fursa za kisiasa katika mataifa yetu. Ukifuatilia mwenendo wa kinachoendelea nchini Syria ni ishara ya kufeli kwa mifumo ya kisiasa na kukua kwa migogoro. Mwisho wa kunukuu, amesema mshauri huyo wa masuala ya kidiplomasia wa rais wa Falme za Kiarabu Anwar Gargash. Wakati huo huo, idara ya mambo ya nje ya Ufilipino imeandika na nukuu, Wafilipino wanaomba jamii ya Syria kutoendeleza mivutano na migogoro inayoweza kusababisha madhara ikiwemo vifo vya raia wasio na hatia. Tunatambua hali za raia wetu waishio Syria na kuwashauri kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuendelea kuwasiliana na ubalozi wa Ufilipino jijini Damascus nchini Syria. Na hivyo ndivyo balozi za mataifa mbalimbali zimeendelea kuandika maoni yao kuhusiana na hatua iliyofikiwa na waasi hao kuipindua serikali ya Bashar al-Assad. Wakati mataifa mbalimbali yakitoa kauli kuhusiana na hatua hiyo, waziri mkuu wa Syria Mohammad Ghazi al-Jalali amesema hataondoka ofisini hadi pale atakapokabidhi madaraka kwa utawala uliochaguliwa ama kupendekezwa na raia wa Syria. Nikuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kutokea nchini Syria. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.